Yes, Yusuf Nzibo alikuwa ni mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu, lakini tumemtoa.
Baraza Kuu la Waislamu nchini SUPKEM kupitia mwenyekiti wa Mombasa Uthman Ali Akbar limemtaka aliyekuwa mwenyekiti Yusuf Nzibo kuheshimu uongozi upya wa kamati ya kitaifa. Uthman pamoja na viongozi wengine wanasisitiza Yusuf aondolewe mamlakani kupitia kura ya mwaka 2020 iliyofuata utaratibu wa baraza hilo.
Tumekuwa Nairobi sisi January 2020, kwamba ilikuwa ni special general meeting ya kumtoa aliyekuwa mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Ambassador Yusuf Nzibo, lakini haitoshi wao kumtoa, ni mpaka delegates wote wa Kenya mzima wakusanyike ndio aweze kutoka. Na hilo ndilo ambalo kama tulilifanya katika kikao hicho.
Yusuf Nzibo, ex ambassador, twamuomba kwa heshima aliyokuwa nayo na heshima ambayo ako nayo, asikubali kutumiwa na watu ambao wametolewa na SUPKEM kisha wanamfuata tena kumsukuma mweke wamlete chairman. Watu, kiongozi huchaguliwa na watu, kiongozi achaguliwe na mtu.
Kama mimi mwanamke na wanawake wenzangu hapa nyuma yangu twampinga Yusuf Nzibo, hatumjui wala hatumtambui, maana tulimtoa. Sisi wanawake tuko na Ole Naado, Hassan Ole Naado, na tutampigia kura, na kama yuko tutamsupport mpaka mwisho.
Miaka 4 baada ya uchaguzi huo, kesi iliyowasilishwa mahakamani na kamati ya Yusuf Nzibo kupinga ushindi wa Ole Naado haijabatilishwa, na mahakama sasa inaitaka pande zote mbili kufikia maridhiano. Licha ya uamuzi huo wa mahakama, viongozi hawa bado wanadai masuala ya SUPKEM kuingiliwa na wadau wengine.
Waliposikia matokeo wakaenda kotini. Tangu kipindi hicho 2020 ikawa kuna kesi yaendelea kotini. Ni juzi juzi tu judge ametoa uamuzi wa kwamba hii ndio kamati halali ambayo kwamba inaongozwa na Hassan Ole Naado, lakini akawaambia ya kwamba mirengo yote miwili wakae, waelewane, wafanye reconciliation. Na kikao kilifanyika Nairobi, watu wakakaa chini pande zote mbili wakasikizana, ikawa kamati hii ya Ole Naado ndio ambayo kwamba inaongoza. Twashangaa kuona ya kwamba juzi Ambassador Yusuf Nzibo amejitangaza, ameandika barua ina circulate kwenye social medias kwamba yeye ndiye mwenyekiti halali wa Baraza Kuu la Waislamu. Twashangaa kuona kwamba Deputy Registrar of Societies na yeye pia ameandika barua ya kuonesha kwamba mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu ni Ambassador Yusuf Nzibo. Filhal kesi imeendelea kotini, uamuzi umetolewa. Sasa utashangaa ni vipi Deputy Registrar ataweza kutoa uamuzi baada ya koti kutoa uamuzi.
Attorney General alikuwa former speaker, amefanya kazi vizuri, na sasa ni Attorney General sitomheshimu, akae na chini na registrar atoe mwelekeo wa kusuluhisha ile jambo wao wenyewe, maana kesi ishaisha.
Aidha, wamesifia uongozi wa sasa wakiutaja kuwa wa uwazi na sera za kukuza baraza hili.
Twajiuliza mpaka sasa miaka 40 au miaka 50 ni kipi ambacho kwamba kimefanyika chini ya uongozi ya hawa ambao kwamba tumewatoa cha kueleweka kwa maslahi ya umma wa Kiislamu. Hivi sasa Hassan Ole Naado alipoingia tu tumeanza kuona matunda ya uongozi wake. Mambo yanaenda vizuri, miradi ishaanza kuingia. Katika miongoni mwa ufisadi ambao kwamba amefanya ni scholarships ambazo kwamba zilikuwa zikija kutoka Uturuki, zikija ndani ya Kenya kuwasaidia Waislamu ambao kwamba hawajiwezi na ni wazuri katika upande wa masomo. Na scholarships kama hizo zilikuwa zikiuzwa mpaka kwa wasiokuwa Waislamu.
Mimi nauliza hii ofisi ya National kuna nini hapa ndani? Mtu umeshatolewa watakurudi tena. Ina maana hapa pana mfuko na hata kuacha huu mfuko wasaidie wengine.
Nikiripotia runinga Al Shifaa Mombasa, langu jina Farida Ali.